Korea Kaskazini imerusha kombora la masafa ya kati wakati ambao Katibu Mkuu wa Mambo ya Nje wa Marekani Antony Blinken anaendelea na ziara yake nchini Korea Kusini. Taarifa iliyotolewa jana Jumatatu na Jeshi la Korea Kusini ilisema kombora hilo lilielekezwa upande wa mashariki mwa Korea Kaskazini muda mfupi baada ya Blinken kuanza mazungumzo na Rais wa Mpito wa Korea Kusini Choi Sang-mok. Na nukuu, "Jeshi letu lilinasa taarifa ya kurushwa kwa kombora la masafa ya kati kutoka nchini Korea Kaskazini," ilisema taarifa ya jeshi hilo na kuripotiwa na tovuti ya Al Jazeera. Taarifa ya jeshi la Korea Kusini pia inasema kombora hilo la majaribio linaelezwa kwenda umbali wa kilomita 1100, maili 680, kabla ya kutua ardhini na kupiga baharini eneo la Peninsula ya Korea na Japani, huku ikidokeza kuwa ufuatiliaji wa kina unaendelea. Hata hivyo, vyanzo vya habari nchini Japani vinasema kombora hilo lilipiga baharini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa umma na Wizara ya Ulinzi wa Japani, kombora hilo la Korea Kaskazini lilipiga eneo la kibiashara katika bahari na kudai hakuna madhara yoyote yaliyoripotiwa kwenye vyombo vya majini. Imeandikwa na Mgongo Kaitira kwa msaada wa mashirika na kusomwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.